From you have faith in him. Let not your heart be troubled. From you believe it in him.
Anajulikana kama Everton Blender anasema kwamba let no your heart be troubled, kwa maana kwamba katika maisha siku zote lazima tuwe na changamoto ya hapa na pale, lakini ndio hivyo tena, inabidi tuweze kuhakikisha kwamba tunakomaa na matatizo. Sio swala nzima la kwanza kulialia pale ati nimekabwa na matatizo. Kumbuka kwamba sio peke yako katika maisha una matatizo pale, lakini inakuwa ni vizuri kama mtu ambaye jitambua na hakikisha kwamba unapata ushauri kutoka marafiki na unasonga mbele na maisha. Inatufikisha dakika 35 zimekimbia baada ya saa 5 majira ya Afrika Mashariki. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, kipindi hewani ni Taradadi na mtoto wa nyumbani Roba.
Na Brenda Korir.
Tupo kwenye saa ya pili ambapo tunaye Daktari Joseph Muya ambapo tunazungumzia hili swala la saratani ya uume. Ni swala ambalo limekuwa likizungumziwa tena sana miongoni mwa waume wengi. Na unajua kwamba tunapozungumzia wanaume ni watu ambao siku zote wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wao wanakufa kiume, yani kimya kimya pale, yani mtu anaugua kimya kimya. Na hivyo tumekufahamisha kwenye saa ya kwanza kuhusiana na swala nzima la prostate cancer, na tukasema tu kwamba tukirejea tutakuwa tunakufahamisha kuhusiana na dalili za saratani ya tezi dume. Na kwa hiyo moja kwa moja, daktari, itakuwa pia ni vizuri ukiweza kutuambia dalili za saratani ya tezi dume ni zipi?
Okay, ni vizuri kuangazia zile dalili sababu watu wengi kama vile tulikuwa tumesema mara hapo mbeleni, watu wengi wanakuwa wanaumia, wanatatizika sababu ya kutojua. Labda anashindwa mbona hali hii, na watu labda wamepata ushauri mbalimbali ambaye labda haiwafai, unakuta wanakimbilia zile njia za mkato. Sababu unajua pia kuna maswala unahusisha rafiki, rafiki anakuambia labda ungetumia kahawa, labda unge zile njia za mkato, tunaita shortcuts. But this is actually a problem na habari nzuri kuihusu ni ati kuna solution, kuna tiba. At the end of the day kuna tiba. Kwa hivyo one of the symptoms ambaye mtu ambaye ana hatari ya ana ile dalili za kuwa akiumia the prostate cancer ni ile tunasema difficult in urine. Unatatizika sana kuenda ile haja ndogo, unakuta labda kuna ile uchungu, unahisi kuna uchungu na si ni hali ambayo imekupata. Unakuta ukienda haja ndogo kuna ile uchungu. Shida ingine, another symptoms ni ile ukienda haja ndogo kuna ile chembe chembe za damu. Wakati unaona zile chembe chembe za damu kwa mkojo, naongelea mwanaume, ujue unaweza kuwa katika hatari ya kuwa na hiyo prostate cancer. Another thing ni wakati unasikia ile haja ndogo kwa ghafla. Ile haja ndogo tu inakuja kwa ghafla. Na hata kabla hujafika labda kwa sehemu ya the toilet, unakuta ile mkojo tayari imefanya nini? Ishatoka. Pia hiyo ni dalili mojawapo ya mtu ambaye anaweza kuwa na suffer the prostate cancer. Na pia kuna wale wanaume unakuta umeenda ile haja ndogo lakini unahisi kana kwamba unakuta you have not emptied your bladder. Unahisi kana kwamba bado uko na ile mkojo kwa ndani. Lakini umeshindwa kuitoa.
Kutoa.
Ya, unakuta actually hiyo ni una suffer the prostate cancer. Alafu kuna ile unakuta mwanaume ana suffer when it comes to sexual performance. Unakuta na hapo sasa ndio wanaume wengi wanajiuliza ni kwa nini. Unakuta kwa kawaida mwanaume ambaye yuko sawa anafaa akianza safari aifikishe mwisho. Lakini unakuta wanaume wengi hata anaiachia barabarani sababu ana alternative ingine, amechoka na ameshindwa kumalizia. Unakuta sasa walianza safari na yule mwanadada lakini anamwacha yule dada akisafiri.
Katikati.
Anamwachia. Yeah, tumepanda gari Makutano tunaenda Kitale lakini mwanaume anashukia maili 7. Yeah, those are symptoms ambayo unaweza jua.
Na pia inategemea hii safari unaienda vipi. Kwa mwanaume ambaye yuko normal tunamhesabia at least mara tatu anasafiri, mara tatu kabla ya ile aseme ameisha. Lakini unakuta siku hizi, sababu nimekuambia mara mingi zile chakula ambazo tunakula imejaa kemikali, mazingira ambayo tunayakaa pia it's not a friendly environment. Leo hii viwanda vimejaa kila mahali, so unakuta hata ile the condition ambaye tuna ile hewa ambaye tunaivuta pia. So wakati tunaangalia all those side effect, alafu sasa mwili wetu pia ikuwe na ile tatizo, unakuta ule ugonjwa inakuwa kwa kasi. Kwa hivyo hayo ni dalili ambayo unaweza kuangazia. Na pia ambaye nisikose kusema, unakuta kuna wale wanaume anaweza enda haja ndogo zaidi ya mara 4 kwa usiku mmoja. Kabla hajalala anaamka, anaamka, unakuta kabla ya kufika asubuhi yule mwanaume ameenda haja ndogo zaidi ya mara 4. Unakuta sasa pia hiyo ni hali ambayo inaweza inakufahamisha unaweza kuwa katika hatari ya kusuffer the prostate cancer. Na pia wale wanaume unasikia analia mgongo, the back pain. Yeah, and it's not the abnormal, it's an abnormal pain. Unakuta mgongo unauma continuously, na hiyo inakuwa especially after amekutana na yule mwanadada. Unakuta sasa mgongo unamuuma, hana amani kabisa. Na wakati naongea hivyo, kuna wale tumekutana na wanakuambia kweli, ninaposhiriki tendo la ndoa ninakuwa ni kama sina amani. Ule mgongo unauma kabisa. Unakuta ni sababu ya ile a lot of force yenye imetumika na a lot of energy ambaye imekuwa converted to that function. So unakuta hayo ndio maybe zile dalili ambazo tunafaa kuangazia sana. Wakati unaona uko na zile dalili, you have to look for a medical expert na uweze kuangalia hali yako ya prostate iko katika hali gani. Yeah.
So hiyo ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba tunazuia hizo dalili ambazo huwa zinajitokeza.
Yeah, sasa wakati utaona uko na zile dalili ama mojawapo ya dalili, ni vizuri uweze kufanya ile tunaita check up. Hivyo ndio utakuwa unafanya, because tunasema prevention is better than curing. So wakati unaweza kujua shida kabla ijaanza, unaweza kuishughulikia kwa mapema, kabla ile shida ijakolea. Lakini wakati tunafika shida imekolea, sasa inakuwa pia itashughulikiwa, lakini kuna ugumu fulani. Yeah.
Na tayari umekwisha tutajia namna ambavyo yule mwanataradadi ambaye anafuatilia kipindi Time hapa atakuwa anajizuia akiona dalili kama ambazo umekwisha taja hapo. Na unajua kwamba pia kila kitu ambacho huwa kinatokea katika dunia ina tiba pale.
Yeah.
Labda kwa faida ya msikilizaji itakuwa ni vizuri pia ukiweza kutueleza tiba ya saratani ya tezi dume, tutakuwa tunafanyaje ndiposa tuweze kupata tiba?
Sasa wakati unatutembelea kwa vituo vyetu ama wakati unaanza unakuja ile tunasema check up, kuanzia pale ndio tunaweza kujua imekuadhiri kwa kiwango kipi, ama kama ilikuwa ikuadhiri imeanza vipi. Na wakati unaanza matibabu, actually utakuwa on the safe side because tutakuwa tunajua tunadili na condition aina gani, na at the end of the day tutakuwa tumezuilia ule mgonjwa kuja kuadhirika baadaye. Maana wakati tunaongea about prostate cancer kwa jamii, mwanaume hapo mbeleni ile alikuwa anajulikana kwa idadi ya watoto ambaye labda anaweza zalisha. Lakini sasa unakuta kwa mgonjwa wa prostate unaweza kuta ile ugonjwa ikikolea unaweza kuwa katika hatari ya kutopata mtoto. Na labda niseme hii sababu kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Kuna wale watu labda alizaa mtoto mmoja na inafikia wakati anakuta hawezi kuzalisha tena. Lakini sasa maswali inakuja, wengine wanasema ni kurogwa, wengine wanasema kuna kuwa na a lot of information, but sasa inakuwa ni ile Ni ugonjwa na wakati inashughulikiwa unakuta hali inakuwa sawa. Yeah.
Kwa hiyo msikilizaji, natumai kwamba umekwisha fahamu mawili matatu kuhusiana na swala nzima la prostate cancer. Umefahamu dalili pale, pia daktari ameweza kukujuza kuhusiana na athari za saratani ya tezi dume na pia tiba ya saratani ya tezi dume pale amekwisha kuelezea ni namna gani ambavyo utakuwa unafanya. Tutakuwa tunachukua pumziko japo kiasi, tukirejea tutakuwa tunachukua maswali ambayo utakuwa unauliza pale, pointi ya msingi.
Wasiliana nasi kupitia 0729 109 109 au 0732 344 411. Ujumbe mfupi unatuma kwa 0711 104 104.
Niite mtoto wa nyumbani Roba.
Nami ni Brenda Korir.
We mazee, na Krismasi imefika mapema, shughuli nazo ndo mob, kusafiri ushago, tunafaa kufanya shopping, watoto nafaa kwenda outing, alafu najua lazima urudi chuo tena. Lakini ekonomi ya Kenya nayo wa
Kwani hujasikia kuhusu Chota Kuchota?
Sikuchota ni maji tu ama?
Hapana, tunachota kuchota na Khetias Supermarket.
We, hebu nichanue.
Msimu huu wa shamra shamra za Krismasi na mwaka mpya, shinda zaidi kwenye shindano la Chota Kuchota na Khetias Supermarket kwa shopping ya shilingi 500 na zaidi. Upate raffle ticket ambayo itakupa nafasi ya kuchota zawadi zaidi ya milioni 5 ambazo zinashindaniwa. Kuna magari matano aina ya Daihatsu Mira, pikipiki 12 aina ya TVS, safari ya kwenda Masai Mara, friji, runinga, vouchers na zawadi nyingine nyingi.
Kumbe pia umekuja kuchota.
Boss, kuchota ndo form.
Hii ni kubwa zaidi. Shindano hili linaendelea na linakamilika mwezi Januari mwaka 2020. Chota Kuchota na Khetias Supermarket. Sheria na masharti hutumika. Khetias Supermarket, a world of choice.